Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Nam darsa nambari 39, addajajatu wa afrakhuha, kuku na vifaranga vyake. Addajajatu, kuku, wa afrakhuha, na vifaranga vyake. Farkhun ni mufrad, kusema afrakh ni jam'u. Na jina la hao vifaranga vya kuku na majina mengi, inaitwa farkhun, inaitwa kifaranga. Kadhalika susun kwa sadi, susun kadhalika kifaranga. Katkutun kadhalika kifaranga. Katkutun, katkutun kadhalika ni nini? Kifaranga. Kadhalika inaitwa farrujun, farrujun kifaranga. Kwa jina lingine la kifaranga inakuja hapa inaitwa qinfun, qinfun ambayo jamaa yake ni anqaf, ambayo ataeleza hapo ndani ya somo. Kwa ni baadhi ya majina ya vifaranga, yote ni katika majina yake yanaitwa hivyo. Sema hadhihi dajajatun, huu ni kuku, kanat murkhima, alikuwa ni mwenye kulalia, ala sab'ati baydatin, juu ya mayai saba. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, taraha dhaifa, na mwanaye ni dhaifu. Liannaha, kwa sababu hakika yeye, murkhimun, ni mwenye kulalia, thalathata asabi, wiki tatu. Wa fi akhiriha faqasatha, na mwishoni ametotoa, ameyatotoa mayai, faqasatha, ameyakotoa au ameyatotoa. Wa kharajat wa akhrajat minha, na ametoa humo sab'ata anqafin dhi'afi, vifaranga saba ambazo ni dhaifu. Unaona, anqaf ni afrakh, vifaranga ambao ni jamaa ya qinfun, ambao ni katika majina ya vifaranga vya kuku. La taqdiru ala jalbi qutiha, haviwezi kujiletea chakula chao binafsiha wenyewe. Faalhama Allahu ummaha, amemfahamisha Allah mama yao, antabihatha laha, vitafutie vifaranga, an taamiha, chakula chao, watughadhiaha, na vilishe. Wa hadhihi alfirakhu alsaghira, na hivi vifaranga vidogo, launuha asfar, rangi yake ni ya njano, mukhdar, ya ujanijani. Wa hiya tuhibbu al-la'ib, na vinapenda mchezo, waljarya, na kukimbia, watushaqshiqu, na vinalialia, kama tushaqshiqu al-asafir, kama vile wanavyolialia ndege. Wa ummuha, na mama yao, tulahidhuha watudafiu anha, wa ummuha, na mama yao, tulahidhuha, anawafuatilia, watudafiu anha, na anawatetea, anawahami. Fa idha aradat, pindi anapotaka, an tut'imaha, kuwarisha, au tasqiha, au kuwanywesha, sahat, anapiga kelele au analia, sahat, analia kwa kusema qar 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 qar, ule mlio wa kuku kama unavyoona anavyokusudia kuwaita watoto zake. Fatadri ilaiha alfiraq, anakimbilia kwake yeye hivyo vifaranga vitoto vyake. Fatut'imaha, anavilisha, mimma indaha, kwa kile ambacho kipo kwake. Watakhudhuha, na anavichukua, ila almisqat, kuelekea katika sehemu ya kunywea, ila almisqat, kuelekea katika sehemu ya kunywea, litasqiyaha, ili yavinyweshe. Wa idha jaa al-lailu, na pindi unapokuja usiku, raghibat alfiraqu fi an-nawmi, vinapendelea vifaranga kulala. Wa inda dhalika, na wakati wa jambo hilo, tasihu dajajatu, anapiga kelele yule kuku, litajmaaha, ili avikusanye. Fatadhhabu biha ila khummiha, anaenda navyo ila khummiha, katika kitundu chake. Alkhum ni kile kitundu ambacho anatumia kuku kulala, kinakuwa kinatengenezwa kama kitundu fulani, anakuwa anatumia kulala. Kwa anaenda nayo ila khummiha, katika kitundu chake. Wa hunaka, na huko, tanshuru alaiha janahaiha, anawakunjulia juu yake mabawa yake. Tanshuru alaiha, anakunjua juu yao, janahaiha, mabawa yake, litahmiaha min aladha, ili ya wahifadhi wao au ili ya wahami wao kutokana na udhia. Naam, darsa nambari 40, Abdullah wal usfur, Abdallah, Abdala na ndege. Hapo ameweka namba moja kujulisha kwamba haya masomo yana vipengele viwili kama ninavyotaka tuone. Kharaja Abdullah yawman litanazzuhi, alitoka Abdullah siku moja kwa ajili ya matembezi, fi hadiqati baitihi, katika bustani nyumba yake. Faraa ushan, akaona kiota. Ushu ni kile kiota cha ndege. Faraa ushan, akaona kiota, au jina lingine inaitwa wakrun. Jina lingine inaitwa nini? Wakrun, kile kiota cha ndege. Ala ra'si shajaratin aliya, juu ya mti mrefu, juu ya ncha ya mti mrefu. Ala ra'si shajaratin aliya, juu ya ncha ya mti mrefu, yani kule kileleni kabisa. Wafihi, na ndani yake, asafirun saghira, kuna ndege wadogo wadogo, tushaqshiqu, wanalialia. Walamma sami'a sautaha, na pindi aliposikia sauti yao, arada an yakhudhaha, alitaka Arada an ya'khudha wahidan minha, alitaka amchukue mmoja kati ya hao. Fasaida fi sullam, akapanda katika ngazi, ala shajara, juu ya mti, hatta wasala ila al-ush, mpaka akafika katika kile kiota. Wamadda yadahu ilaiha, na akanyosha mkono wake kuelekea katika hicho kiota. Fasahati al-asafir, wakapiga kelele wale ndege, khaufan wa fazaa, kwa kuogopa na kufadhaika. Walakinna qalbahu, lakini moyo wake, ma raqa, haujalainika, lihaliha, kwa hali zao hao ndege, hajaona huruma yani. Bal akhadha minha wahida, bali amemchukua kati hao mmoja, wa nazala bihi, na ameteremka naye. Wa huwa yasma'u surakha al-asafiri al-ukhra, na hali kwa yeye anasikia kelele za ndege wengine. Kaannaha tabika ala firaqihi, kana kwamba wao wanalia juu ya kumkosa mwenzao. Wa akhadha yuqabbiluhu, na akawa anambusu, wa yal'abu bihi, na anacheza naye. Walam ya'lam, na wala hajajua, ma yuqasihi, yale ambayo anayopambana nayo, min alalam, katika maumivu, walhuzni, na huzuni, ala firaqi ahli, juu ya kufarakiana, juu ya kuwakosa watu zake, kufarakiana nao. Bal sara musri'an, bali ameenda haraka. Walusfuru baina yadayhi, na ndege wapo mbele yake. Walusfuru, na ule ndege, baina yadayhi, yupo mbele yake, yasihu, anapiga kelele, wayatalawana, anajikunja, wayadhribu bijanahihi, na anapiga piga mabawa yake, wala mughitha yughithuhu, na wala hakuna muokozi anayemuokoa. Jamaa amezidi kumng'ang'ania. Darsa nambari 31, Abdullah wal usfur, Abdullah na ndege, ambayo ni kipande cha pili, alfaqratu thania, kipengele cha pili hichi, kutubananisha kabisa na hili la 41. Kwa Abdullah na ndege, kipengele cha pili. Qabala Abdullah abahu, alikutana Abdullah na baba yake, fil baiti, nyumbani, wa arahu al-usfur, na amemuonyesha yeye yule ndege. Fa akhadhahu ar-rajulu, akamchukua, fa akhadhahu, akamchukua ar-rajulu, yule mtu, fi yadihi, katika mkono wake yule ndege. Waqala, amesema, hadha usfurun jamilun, huyu ni ndege mzuri, ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, min aina ji'ta bihi, kutokea wapi umekuja naye? Faqala alwalad, akasema, wajadtuhu, nimemkuta, fi ushin, katika kiota chake, fi alhadiqati, katika bustani, ma ahlihi, pamoja na ndugu zake, pamoja na wenzie. Fasaidtu, nikapanda, fi shajara, katika ule mti, wa akhadtuhu, na nikamchukua. Faqala al-ab, yule baba akasema, kaifa takunu haluk, vipi inakuwa hali yako, lau khatafaka rajulun, lau akikupora wewe mtu, min albaiti, kutoka nyumbani, wadhahaba bika, na akaenda na wewe, ila haithu shaa, pale endapo atakapo. Faqala alwalid, akasema yule mtoto, akunu ninakuwa, fi ghayati alhuzn, katika ukomo wa huzuni, wal alam, na maumivu, min firaqi ahli, kutokana na kufarakiana na kutengana na watu zangu. Fala yahnau li aishun, ayawi mazuri kwangu mimi maisha, maadumtu baidan anhum, muda kuwa nipo mbali na wao. Walakin, na lakini, ma baluka, nilipi lengo lako? Tasaluni hadha sual, unaniuliza mimi swali hili. Faqal alwalid, akasema le baba, wama baluka, na nilipi lengo lako? Anta, wewe, khatafta alusur, umempora huyo ndege, min baini ahli, kutoka baina ya watu zake wenzie wale. Hal balaghta hadha alhadda, je umefikia ukomo huu mpaka huu, min adh-dhulmi wa dhulma walqasawa, na ususuavu wa moyo, yani na roho mbaya. Faadraka alwalad, akatambua yule mtoto, annahu sanaa sharran, ya kwamba yeye amefanya shari. Wa talaba min alkhadim, na ametaka kutoka kwa yule mfanyakazi, an yarudda alusfura ila ahli, amrejeshe yule ndege kwa wenzie, kwa ndugu zake. Na insha Allah taala tutakomea hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 42 insha Allah taala. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.